Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Kulipa kodi ni uzalendo.
Inaishi ndani yangu Tanzania.
And the music.
Nchi yangu Tanzania, mimi naipenda sana. Najisikia fahari kuzaliwa Tanzania. Ni nchi yenye amani, umoja, mshikamano, tena ni nchi ya heri iliyopendwa na Mungu. Tanzania ina vingi tena vinavyojulikana. Kuna mbuga za wanyama nyingi, wala si moja. Ipo bahari ya Hindi na maziwa kwa idadi, na mito mikubwa ipo, migodi ndo usiseme.
Tanzania ni ya kwangu, Tanzania ni ya kwako. Tuilinde nchi yetu, tuijenge Tanzania. Tanzania ni ya kwangu, Tanzania ni ya kwako. Tuilinde nchi yetu, tuijenge Tanzania.
Watanzania tutake nini kama ni vitu vingi vipo hapo, ni akili yetu, kwa upeo tufunguke, tujue kuvitumia, kipato kiongezeke, ajira ziongezeke, vijana wasizurure. Yapo mashamba makubwa, rutuba yake si haba, tunaweza kuzalisha mazao ya biashara. Tanzania ya viwanda, wengi wetu tunajua, tuijenge nchi yetu ili izidi kung'ara.
Tanzania ni ya kwangu, Tanzania ni ya kwako. Tuilinde nchi yetu, tuijenge Tanzania. Tanzania ni ya kwangu, Tanzania ni ya kwako. Tuilinde nchi yetu, tuijenge Tanzania.
Tanzania, Tanzania ni nchi ya baba yangu, ni nchi ya mama yangu.
Mwenyezi Mungu asante kutuweka Tanzania, ni nchi yenye amani. Ndugu zangu Tanzania, tuidumishe amani kama alivyotuasa Mwalimu wetu Nyerere, tusije kuipoteza tukaishia kujuta. Tutakimbilia wapi amani ikitoweka? Tukumbuke Tanzania tumezoea amani, hivyo ni jukumu letu kuidumisha amani, umoja.
Zaidi nimshukuru Naibu Kamishina Mkuu wa Mamlaka ya Mapato kwa kuamua kuja katika mkoa wetu na kuja kukutana na wafanyabiashara. Ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa hekima ambao sisi sote hatuna budi kuunga mkono. Lakini pili, niwashukuru sana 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 wafanyabiashara kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi. Hongereni sana, asanteni sana sana sana. Nilikuwa namwambia naibu kamishina, mimi nimefanya vikao vingi kwenye ukumbi, sijawahi kukuta ukumbi umejaa kiasi hiki kama leo. Kwa hiyo mmejitokeza kwa wingi. Hii yote maana yake mna imani na viongozi wetu waliokuja kwamba changamoto tulizo nazo, mafanikio yaliyopo, kwa pamoja tukishirikiana tunaweza kupiga hatua kubwa. Tatu, niwashukuru sana TRA mkoa pamoja na wafanyabiashara pamoja na walipa kodi kwa ujumla kwa ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa kipindi chote. Mwaka jana makusanyo yetu kwa mkoa yalikuwa asilimia si chini ya 80. Mwaka huu wakati tunafunga financial year tumefikia asilimia si chini ya 91. Maana yake walipa kodi wana comply kulipa, lakini pia wanahusika na ukusanyaji, fedha inayokusanywa inaenda mahala panapotakiwa. Lakini la pili, maana yake tumeimarisha mahusiano na ushirikiano wetu na kumekuwa na uwazi katika swala zima la namna ya ukusanyaji wetu wa mapato yetu. Lakini kubwa zaidi, maana yake tumeendelea kushirikiana kuziba mianya ya upotevu wa mapato ikiwa ni pamoja na uletaji wa bidhaa zenye magendo. Na swala la magendo ni moja ya tatizo kubwa sana, si tu kwenu nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu miongoni mwenu wapo wanaofanya biashara vizuri kihalali na baadhi ya wachache ndio wanaopitia njia za mgongo kuleta bidhaa zenye magendo. Kwa hiyo unakuta kuna kwa double standard, mwingine ameleta bidhaa yenye magendo hajalipwa kodi na hivyo anaweza kuuza kwa bei ya chini sana. Halafu mwingine ambaye anafuata utaratibu inakuwa ni ngumu sana kufanya biashara kwa sababu anafuata sheria. Kwa hiyo ndio maana tunapokuja kuomba ushirikiano kwenye swala zima la mapambano dhidi ya magendo. Nishukuru sana kwa ushirikiano huu, tumepunguza sana ile shehena na mizigo ambayo tulikuwa tunakamata kila mara, imepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mafanikio haya sio TRA peke yake, sio polisi peke yake, ni ushirikiano mzuri kati ya wafanyabiashara na wananchi ambao umesaidia kupunguza magendo ambayo yanakuwa yakija katika mkoa wetu wa Tanga. Ombi langu na rai yangu, tuendelee ushirikiano huu ili tuweze kuhakikisha tunaongeza kuboresha mapato ya taifa letu. La mwisho, kabla sijawakaribisha wageni, wageni wetu wamekuja pamoja na kusikiliza mafanikio, lakini pia wako tayari kusikiliza changamoto tulizo nazo. Niombe sana tuwe wawazi, ni kikao cha maana kabisa, wala kitafuti mtu kumvictimize, kinatafuta ufumbuzi. Tujenge hoja kwa ustaarabu, hakuna jazba. Kama kuna hoja mahala hivi unahitaji kukuamuliwa, unaisema vizuri ili wakubwa wetu hawa waweze kuichukua. Kama ina majibu hapa watayatoa, kama ni sehemu ya ushauri wataenda kufanyia kazi ili waweze kuboresha namna ya kukusanya mapato. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru sana na nimshukuru sana kamishna, amekuja na timu, haijawahi kutokea. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa naenda mwaka wa 4, sijawahi kupata ugeni mkubwa kama huu wa TRA kuja kuongea na wafanyabiashara. Ni mwanzo mzuri, na niombe sana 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 kamishna pamoja na makamishna walionao hapa, utaratibu huu uendelee kila mwaka, hata mara moja kwa kila mwaka. Mnakuja hapa siku moja, mnaondoka, mnaenda mkoa mwingine siku moja, angalau mnapata nafasi ya kukutana na hao wadau, ili tuna assess mwaka jana tulifanyaje, changamoto zilikuwaje, tulikubaliana nini kwenye kikao kilichopita, ili kikao kinachokuja basi tuendelee kuboresha yale maeneo ambayo yana changamoto. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sasa naibu kamishna mkuu wa mapato.
Kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Kutokea Kilimanjaro kwenda katika nafasi tulizopo, Lakini haimaanishi kwamba sisi ni wa Kilimanjaro peke yake, ndio sababu tumekuja Tanga. Lakini pia tulikwenda Arusha na tumekuja sasa Tanga, maana tunajua kwamba Tanga ndio break, Tanga ndio mambo yote, Tanga ndio hitimisho la mambo yote. Kwa hiyo tunafarijika sana kuwa na ndugu zetu walioko hapa Tanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niruhusu niseme kwamba shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa ulinzi kwetu na kutuwezesha kukutana leo ni kutokana na umuhimu wa mkutano wetu huu. Na mkutano huu kama ulivyoeleza ni wa muhimu sana, una lengo la kufahamiana, kusikiliza ushauri na pia kujadili changamoto mbalimbali za kikodi zinazowakabili katika biashara zetu na kuzipatia ufumbuzi. Hivyo nataka kutoa wito kwa watu wote ambao wamewakilishwa hapa katika makundi mbalimbali, wawe huru kusema mambo mbalimbali. Hata kama jambo unaliona kwamba halikukaa, labda unaogopa kwamba linaweza likawa halikukaa vizuri, kazi yetu sisi ni kulipokea ili kuliweka vizuri. Kwa hiyo usiogope, unajua mchango ni mchango. Hata mchango ukionekana ni mbaya, lakini ndani yake utakuwa na jambo jema. Na ndio sababu ujio wangu hapa Tanga na kanda ya kaskazini ya Tanzania nimeambatana na makamishna wa ngazi za juu kabisa wanaoshughulikia masuala ya kodi hapa Tanzania. Tunataka maji safi, tunataka umeme wa uhakika, tunataka barabara zinazopitika katika misimu yote na wakati wote. Tunahitaji miundo mbinu ya reli itakayoweza kutubebea mizigo yetu mikubwa kutoka katika biashara zetu, lakini vile vile inaweza kubeba watu wengi kwa wakati mmoja na kuwafikisha haraka katika maeneo wanayokwenda kufanya shughuli zao. Tunataka ndege, tunataka viwanja vya ndege, tunataka kuimarisha elimu na kuwapatia watoto wetu ili tutengeneze vizazi vilivyo bora. Tunataka kuimarisha miundombinu ya kilimo. Tunataka kutengeneza mifumo mizuri ya biashara ikiwa ni pamoja na kutengeneza maeneo ya masoko na maeneo mbalimbali. Tunataka kutengeneza mabarabara, tunataka kutengeneza hata stadium za viwanja vya michezo. Tunataka tununue vitabu, tupate walimu, tupate madaktari na kutengeneza hospitali na huduma mbalimbali za kijamii ikiwa ni pamoja na ulinzi thabiti wa mipaka yetu. Tunataka tuhakikishe kwamba kuna usalama nchini kwa kuliongezea jeshi letu la polisi uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi na kwa uwezo mkubwa. Yote haya ni majukumu ambayo Watanzania tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunayatengeneza vizuri. Na kwa sababu hiyo, Mtanzania mmoja mmoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba mambo hayo yanakaa sawa sawa. Na Mamlaka ya Mapato Tanzania ni chombo ambacho kimewekwa na serikali, lakini ni chombo cha umma chenye jukumu la kukusanya mapato ya serikali na kuyaweka katika chungu cha hazina, ili hayo mambo ambayo nimetangulia kuyataja yaweze kutengenezwa na kufanywa kuwa ni halisi katika maisha yetu. Chombo hiki kimetengenezwa, kimeundwa kwa mujibu wa sheria, pamoja na majukumu mengine mbalimbali ambayo chombo hiki kimepewa ni kukusanya, kukadiria na kuhasibu mapato ya serikali kuu ili kuijengea uwezo serikali Kutoa huduma nilizozitaja na hata zingine ambazo sikuzitaja kwa sababu ya wakati. Lakini pia tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa jamii nzima ya Watanzania ili waweze kufahamu wajibu wao, lakini waweze kufahamu pia namna gani ambavyo tunaendesha shughuli za kodi na za kiuchumi kwa ujumla. Hivyo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zilizo bora ili ulipaji wa kodi uwe ni ulipaji wenye tija, lakini ulipaji ambao ni rafiki na ulipaji wa hiari. Tunalo jukumu hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli mara kwa mara amekuwa akisisitiza kwamba maendeleo ya nchi yetu yataletwa na sisi wenyewe. Lakini ukiachia tu ukweli huu ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiusisitiza, hata sisi wenyewe tunafahamu ndani ya mioyo yetu na hisia zetu kwamba maendeleo yetu Tanzania hayawezi yakaletwa na mtu mwingine isipokuwa sisi wenyewe. Hivyo ni rai yangu, lakini pia ni rai ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwa kukumbusha jamii yote ya wafanyabiashara na Watanzania kwa ujumla, kila mmoja anao wajibu wa kuchangia maendeleo ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi. Sisi tunatambua kwamba kodi haiji kama mana, kwamba inashushwa kutoka mbinguni. Kodi inapatikana kutokana na shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa na raia wa nchi hii, na ndio sababu tukifuatia kauli na maelekezo ya kiongozi wetu mkuu wa nchi na viongozi wenzake, tunachukua sasa juhudi za makusudi na endelevu kuhakikisha kwamba mfumo wa ulipaji kodi unakuwa ni mfumo rahisi na rafiki utakaomwezesha mfanyabiashara na mtu yeyote anayeendesha shughuli za kiuchumi aweze kuendesha shughuli zake bila wasiwasi, lakini vile vile aendeshe kwa urahisi zaidi. Na ndio sababu tunakutana leo ili tuziangalie changamoto zote ambazo zinatukabili sisi kwa pamoja, na tuziainishe hizo changamoto na kuzitafutia ufumbuzi wa pamoja. Zingine tunaweza tukazipatia ufumbuzi wa pamoja hapa hapa katika mkutano, lakini zingine zinaweza zikawa labda ni za muda, zinahitaji mchakato fulani. Uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na uongozi wa mkoa wa Tanga pamoja na ninyi kwa jamii ya wafanyabiashara tutazichukua na kuziratibu ili tuweze kuendelea kuzitafutia ufumbuzi mpaka watoto wa mjini wanasema hakieleweki. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukata tamaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waheshimiwa wafanyabiashara na jamii ya Watanzania tuliowakilishwa katika ukumbi huu hapa Tanga, kabla ya kuanza mjadala huu na kusikiliza maoni na mapendekezo na changamoto kutoka kwenu, napenda nisisitize mambo machache kama ifuatavyo. Na kwetu sisi tunayaona kuwa ni ya muhimu kuweza kupewa uzito katika utekelezaji wa shughuli zetu. Moja ni utunzaji wa kumbukumbu sahihi za biashara. Kumbukumbu sahihi za biashara ni jambo la muhimu sana katika ukuaji wa biashara. Ni muhimu kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ni muhimu kwa mfanyabiashara, lakini ni muhimu pia kwa vyombo vingine kama vyombo vya fedha na mamlaka zingine. Lakini kwa sababu kumbukumbu za biashara zinasaidia udhibiti wa matumizi ya biashara.
Na pia zinasaidia katika ukokotoaji sahihi wa kodi sahihi. Hivyo zinaondoa malalamiko yasiyo ya lazima yanayoweza kujitokeza kati ya mlipa kodi na taasisi inayosimamia ulipaji wa kodi. Wanasema kwamba kumbukumbu ni shahidi mwaminifu. Kutokana na umuhimu huo wa kutunza kumbukumbu, jambo la pili ninalotaka kuliwasilisha kwenu ni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki ambazo tunazifahamu kama EFD. Sambamba na utunzaji wa kumbukumbu, mfumo wa EFD umekuwa design ili kuwezesha moja, kutoa risiti kwa haraka na kwa urahisi, lakini vile vile ni mfumo ambao unamruhusu mfanyabiashara awe na kumbukumbu ambazo moja kwa moja mamlaka ya mapato pia inakuwa nazo. Kwa hiyo reconciliation inakuwa ni rahisi sana. Hivyo napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wote kama ambavyo sheria inaelekeza, ambao kipato chao, yani mauzo yao kwa mwaka ni kuanzia milioni 14 na kuendelea juu, ambayo ni wastani wa shilingi 38,000 kwa siku, wahakikishe kwamba wananunua mashine za EFD na kuzitumia kwa usahihi. Kwa mantiki hiyo, naomba kutoa rai kwa wafanyabiashara wote wanaostahili kutumia mashine hizo kuzinunua na kuzitumia ipasavyo. Nachukua nafasi hii kuwakumbusha wajibu wenu wa msingi wa kutoa risiti kwa wakati wote na katika mauzo yote tunayoyafanya. Aidha, ikumbukwe kwamba kutofanya hivyo ni kosa kisheria na ni kuivunja sheria iliyoweka mfumo huo wa EFD. Jambo la tatu, sambamba na hayo mawili niliyoyasema, ni hitaji la uboreshaji wa huduma kwa wateja. Hili ni kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunaweka commitment kwako leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa Watanzania wote kwamba tunaendelea kuboresha huduma zetu na tutaongeza kasi ya kuziongeza ya kuboresha huduma zetu kwa kuhakikisha kwamba wateja wetu ambao ni walipa kodi nchi nzima wanahudumiwa kwa haraka, wanasaidiwa kwa kadri iwezekanavyo katika kufanya shughuli zao wanapokuwa wakikutana na sisi. Lakini pia tunajaribu kutaka kuwapunguzia gharama za uendeshaji wa shughuli na hasa pale wanapohusiana na ofisi zetu. Kuna upo mfumo ambao tunautumia wa uendeshaji wa shughuli zetu kupitia vitalu, ambapo ni mitaa na vitongoji tunaviainisha, inaitwa Block Management System. Tunakusudia kuimarisha mfumo huu ili wafanyabiashara waweze kufikiwa kirahisi huko waliko, iwaondolee ulazima wa kutembea kuja katika ofisi zetu, isipokuwa tu pale ambapo hitaji hilo linahitajika. Mamlaka ya Mapato Tanzania imeanzisha utaratibu wa kutoa huduma za kikodi katika siku maalum. Haya yote yanafanyika kwa ajili ya kuwapunguzia walipa kodi kutembea miendo mirefu na gharama katika kulipa kodi husika. Tunakusudia pia kufungua vituo mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ili tuweze kuwafikishia huduma walipa kodi sehemu walipo. Jambo la nne ni utaratibu wa uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Bidhaa zinazopitishwa katika mipaka yetu kote nchini, ikiwa ni pamoja na horohoro zenye uasili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hupewa upendeleo maalum wa kutozwa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT peke yake.
Wakati bidhaa zile ambazo uasili wake ni nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zenyewe hutozwa VAT na ushuru wa forodha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya forodha ya Afrika Mashariki. Na wasihi wafanyabiashara wote walioko Tanga na nchi nzima kutumia fursa hii kupitisha bidhaa kwenye vituo vyetu vya forodha badala ya kutumia njia zisizo rasmi, yaani ambazo zinajulikana kama magendo. Ndugu zangu wafanyabiashara, tunaomba ushirikiano wenu kwa kutoa taarifa sahihi za manunuzi kutoka nje ya nchi kwa kuonyesha kwa uwazi kwenye nyaraka zenu aina, kiasi na thamani halisi ya bidhaa mlizoziingiza. Jambo la tano na la mwisho, lakini si la mwisho kwa umuhimu, ni suala la uadilifu. Ndugu wafanyabiashara, mamlaka inaendelea na utekelezaji wa mikakati ya kuhakikisha kuwa kunakuwa na mazingira ya wazi na uwajibikaji katika utendaji kazi wa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na kila siku hii inajumuisha pamoja na kudhibiti mianya yote ya rushwa kupitia utumiaji wa mifumo ya TEHAMA, kuchukua hatua za haraka na za kinidhamu dhidi ya watumishi wasio waaminifu. Pia wadau mbalimbali watashirikishwa katika kufichua vitendo vya rushwa miongoni mwa watumishi wasio waadilifu. Nataka niwaambie, rushwa haimnufaishi mtu mwingine yeyote isipokuwa yule anayepokea hiyo rushwa. Na wakati mwingine unaweza ukawa unatoa rushwa kwa kitu ambacho ni haki yako wala hakina gharama yoyote ile. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kufichua watumishi wachache ambao wana tabia mbaya ya kuomba rushwa.
Kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo, tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Wafanyabiashara wengi wa jiji la Tanga tuna common problems, matatizo mengi, utakuta 80% ni yale yale, sema tu tumejigawa katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo utakuta hata mimi baadhi ya kero ambazo nitaka kuziorodhesha hapa, nyingine zimeshazungumzwa na watanguliaji waliopita, ila kuna kero mbili nitazizungumzia specifically kwenye hoteli sector. Kero ya kwanza, kuna kodi inaitwa Bed Night Levy. Hii kodi ya Bed Night Levy kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha hii kodi inatozwa kwa hoteli za kitalii ambazo sheria inasema hoteli za kitalii zinafahamika na ziwe zimesajiliwa na hiyo bodi ya utalii. Lakini kwa miaka miwili iliyopita wanachama wenzetu tumekuwa tukipata kama tax demand kutoka TRA kwamba sasa wewe uwe una guest house, una hoteli ya kawaida, una hoteli ya kitalii, unaletewa tu demand kwamba kwa nini hulipi hii bed night levy, na wakati tunajua kwamba hii bed night levy inalipwa kwa hoteli inayelaza mtalii, yani unamtoza yule mtalii alipe hii kodi. Lakini sasa utakuta hata guest house ya kawaida unaletewa demand note na TRA kwamba wewe unadaiwa milioni 30 kwa sababu mwaka jana hujaleta returns za ulilaza watalii. Sasa mtu anajiuliza, mimi ni guest house au ni hoteli ya kawaida, sio hoteli ya kitalii, inakuwaje tena naletewa hawa kwamba nadaiwa nililaza mtalii na unaambiwa na siku na tarehe? Sasa hii pia Mheshimiwa Kamishna, tunaomba uliangalie sana hili swala kwa sababu tulishapeleka hii kero kwa mkuu wa mkoa, tulishazungumza naye, anaifahamu hii kero, na pia ulishatoka waraka kutoka kwa bodi ya utalii mwaka jana wakisema kwamba wataanza kufanya ratings za hoteli za kitalii. Walianzia na kanda ya kaskazini, wamesema wataanzia mkoa wa Kilimanjaro, watakuja Manyara, alafu watakuja na Tanga. Wakati tumezungumza na mkuu wa mkoa mwaka jana, akasema basi Na baadhi ya viongozi wa TRA kwamba in a meanwhile, wakati tunasubiri hii bodi iendelee kufanya hizi rating upya, wastopishe kwanza hili swala. Lakini cha kushangaza ni kwamba bado demand notes zinakuja kutoka TRA kwamba wewe hukulipa kodi ya watalii mwaka jana mwezi Januari, mwezi Desemba. Kwa hiyo tunaomba hili swala liangaliwe pia. Ni kero kubwa sana katika sekta ya hotels, guest house hapa jijini Tanga.
Tumekuwa tukitozwa shilingi 22,000 kwenye pikipiki, kwenye bajaji shilingi 33,000, hali ya kuwa bajaji inapakia watu watatu na pikipiki inapakia mtu mmoja. Kwa mtazamo tunaotazama kwamba kwa watu wenzetu tuliowaona baada ya kufanya upelelezi, tumegundua kwamba kiwango tunacholipa watu wa pikipiki pamoja na bajaji ni kikubwa sana, kwa sababu pikipiki inapakia mtu mmoja lakini inalipa shilingi 22,000, kiwango ambacho hatujui kimetumika vipi kiwango hiki. Kwenye upande wa bajaji tunalipa shilingi 33,000, hali ya kuwa bajaji hii inapakia watu watatu. Sasa ombi langu kwa kamishna, tunaomba kiwango kilichowekwa hapa ni kikubwa sana, uende ukakizungumzie hicho, ikiwezekana kipunguzwe, kwa sababu watu wa pikipiki wanapakia mtu mmoja na bajaji inapakia watu watatu, lakini ziko haisi ambazo zinapakia abiria wengi kwa kiwango hicho ambacho bajaji inalipa, nyingine hazijafika. Kwa hiyo tunaomba hili liende likafanyiwe kazi.
Nashukuru kwa kuweza kamishna kueleza baadhi ya changamoto na mambo ambayo yanatugusa sisi wafanyabiashara, lakini kwa sekta yetu sisi tunahudumia wananchi ambao waliokuwa ndani ya jiji la Tanga na vitongoji vyake, lakini kuna changamoto nyingi ambazo hususani kwa miaka iliyopita au mwaka jana tumeweza kuzitatua kwa upande wa TRA. Nawapongeza sana kwa meneja aliondoka Masawa na afisa elimu wa TRA Mfikwa. Ni watu ambao walikuwa wametupa ushirikiano mkubwa sana kiasi kwamba kutusikiza na kuweza kuondoa ubabaishaji ambao uliopo. Lakini kabla ya yote pia nipende kusema bado pana hali ya ubabaishaji TRA. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba katika vikao ambavyo tulokaa na uongozi tulikubaliana kama daladala kuwa na naita bundle payment, kwamba kiwango maalum cha ulipaji, hususan kwamba kwa gari ambazo zinachukua abiria 15 naita ice na tunalipa 100,000, 318,000 na Costa tunalipa 440,000. Lakini katika makubaliano hayo ni kwamba tulikubaliana kama chama au moja kuweza kuwatambulisha wamiliki au wanachama wanapofika TRA tunawapa barua ili kuweza kuhudumiwa kwa haraka, kwa sababu kipindi cha makadirio kwa kweli imekuwa kama vile ni soko ambalo watu wanamenyana, mwisho wa siku mpaka mtu muda unapita anapigwa penalty. Lakini ni kuna baadhi tu ya watumishi ambao si waaminifu, wanababaisha wamiliki wetu ama wanachama wanapofika pale, umeelewa, ili waweze wasiwahudumie kwa wakati. Kwa hiyo hilo napenda kwa uongozi ambao meneja sasa hivi bado, kwa sababu kila mwaka huwa tunafanya vikao na TRA mara mbili mara tatu na wanatupokea kwa wakati, lakini mwaka huu sijaweza kukutana na meneja, lakini kwa sababu zile changamoto au matatizo mengi yamepungua, ni wamoja moja ambao ikitokea kupiga simu na waelekeza waenda kwa Mfikwa na anaweza kuwasaidia.
Mwingiliano wa kodi za serikali kuu na serikali za mitaa unaletea maumivu wafanyabiashara wetu, na sisi kama wataalamu na wasomi lazima tujue. Na sisi kama wataalamu na wasomi lazima sasa tuishauri serikali kwamba iangalie namna bora zaidi ya sio kuzipunguza tu, lakini zile kodi ambazo zinaonekana zina usumbufu ziondolewe. Kwa hiyo naona mkanganyiko hapa ni mkubwa sana. Yaani mtu analipa central government taxes, kodi za serikali kuu, wakati huo tena wanakuja watu wengine wa kodi za mitaa, local government taxes, na nazo ni nyingi. Kwa hiyo nadhani multiplicity na overlapping of taxes zinaumiza wafanyabiashara wetu, na mimi hili kama kamishna wenu na DCG yupo hapa, nitalichukua kupeleka serikalini. Hali hii sio nzuri, kwa sababu ndio inachochea watu wanakwepa kodi, ndio inachochea kunakuwa na ulaji rushwa.
Ndio inachochea biashara zetu hazikui, ndio inachochea watu wengine ndani ya mamlaka ya mapato wanatumia nafasi hiyo kujitajirisha wao. Kwa hiyo lazima hii ikome. Ndugu zangu, mlichoongea ni muhimu. Kusoma kwenye vitabu vya uchumi karne ya 16 na 17, serikali nyingi ya Ufaransa, Marekani ziweza kupata misukosuko na hata kupinduliwa sababu ya kodi. Kwa hiyo mnavyoongea hapa nawaelewa sana, kwa sababu kodi katika dunia leo ya kisasa ndio inayojenga amani, kwa sababu kupitia kodi ndio hapo tunapunguza pengo kati ya matajiri na masikini. Kupitia kodi tunaweka serikali katika mtihani kwamba watu walipe kodi, lakini serikali mwisho wa siku nao iwajibike kuwarudishia huduma bora za jamii wananchi waliolipa kodi. Hilo funza lingine la pili, tunahitaji kuongeza elimu. Tunahitaji kuongeza elimu sana sana sana. Kuna gepu kubwa na siwezi kuwalaumu, hata mimi pamoja niko TRA saa nyingine napata tabu kulipa kodi za ndani kwa sababu kodi yetu iko very complex, ni ngumu. Kwa hiyo lazima tufanye kodi ambayo ni rahisi na ni rafiki. Sasa hivi kutoka hapa mtu akaambia uende kalipa kodi, anaweza kusema hivi kwanza nitalipeje? Kwa hiyo hata mfumo wetu na namna kodi inakusanywa namna gani ni changamoto. Ndio maana nasema nimejifunza, inabidi tuongeze kasi ya kuelimisha watu wetu, si tu kwamba namna gani kodi inakusanya, lakini kodi yetu inafanya kazi namna gani. Ndugu zangu, inaonekana kuna kakundi ka watu wachache tu labda nchi ndio kanatunga sheria, kwa sababu naamini kama sheria ingekuwa shirikishi za kodi tusingelalamika namna hiyo. Mpaka mimi najisikia vibaya. Kwa hiyo participation ya walipa kodi sasa hivi lazima tuiboreshe, na hilo tutalipeleka serikalini na nisikia kwamba lazima watu wa involve, washirikishwe namna ya kupanga uchumi wanaotaka wao. Hali ninayoona hapa ni kwamba kama watu wanaletewa tu vitu, hawakuwa sehemu ya mchakato mzima wa kuchangia mawazo namna gani tuwe na mfumo bora ambao hauwezi kutuletea shida namna hii kama ninavyoona huko.
TRA ina standard zake za kujibu malalamiko na maulizo. Na hili nataka niliseme kwenu leo na vyombo vya habari vikiwa viko hapa, Watanzania wote wafahamu. Maulizo yote ambayo ni rahisi yanatakiwa kujibiwa ndani ya masaa 24. Watu ni lazima wao wamepata majibu ndani ya masaa 24. Leo mimi nitawaachia namba yangu ya simu. Kama kuna ulizo ulilitoa na haukupata majibu kama mlivyosema, unipigie simu moja kwa moja, na mimi nitamuuliza manager au ofisa mhusika kwa nini hajatoa jibu ndani ya masaa 24 kulingana na standard za TRA. Kuna maulizo mengine ambayo ni magumu, tunasema complex inquiries au complaints, ambazo manager anapopelekewa anahitaji kuconsult, labda anataka kupata taarifa labda kutoka kwa manager mwenzake wa mkoa mwingine au kutoka makao makuu. Tumeweka standard ni siku 7. Ndani ya siku 7, sio kwamba ni lazima akusubiri mpaka siku 7. Akishapata majibu akuletee majibu yako. Ndani ya siku 7 ni lazima akupatie majibu. Lakini tulipoingia tumekuta kulikuwa tunatengeneza mfumo ambao unaunganisha mifumo yote ya TRA. Inaitwa IDRAS. Ile inaunganisha mifumo ya forodha na mifumo ya kodi za ndani. Lakini pia tunaimarisha pia mifumo hii mifumo kwenye maeneo ambayo ilikuwa na upungufu, tunaimarisha. Kama mtakumbuka mfumo wa EFD, kuna wakati mwaka huu au mwaka jana, mwaka huu mwanzoni ulileta shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo yetu hii tunainunua kutoka kwa watu wa nje ya nchi. Sasa tumeachana na kununua mifumo kwa sababu siku tukinunua license zikiisha tunaingia kwenye migogoro.
Lakini vile vile sio tu license, wanatupa nusu kibaba, yani anakupa kulingana na yeye anavyotaka, na wakati mwingine tunakuwa kwenye hatari za information zetu kuwa zinakuwa accessed na watu wa nchi zingine. Kama watakuwa hawana nia njema na taifa letu, basi wanaweza wakachezea namna hiyo. Kwa hiyo tumeimarisha na tutaendelea kuimarisha kitengo chetu cha ICT, kitengo cha TEHAMA, kuajiri wafanyakazi ambao ni wazalendo, vijana waliosoma vizuri, na ili kuweza kuimarisha mifumo yetu. Na tumeanza na mfumo wa EFD. Sasa hivi mfumo wa EFD hauko tena chini ya watu walioko nje ya nchi, unadhibitiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania yenyewe kupitia watumishi ambao ni wazalendo. Umekuwa umeimarishwa na umetengenezwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo hatutegemei tena kwamba utakwama, maana hatutegemei license ya mtu, tayari tunautengeneza sisi wenyewe. Na ndivyo ambavyo hata mifumo mingine tunavyotaka kuifanya, ili sisi sasa tuwe tunaiendesha sisi wenyewe. Ile sijui mambo ya mwisho wa mwezi, sijui system ziko chini, sijui wakati gani system iko chini, watu wa clearing and forwarding, haya mambo tunataka tuachane nayo kabisa kabisa. Na tumesema kwamba wanaendelea watu wa kodi za ndani uwasilishaji wa returns za wafanyakazi na zile ACDL na zenyewe tunazitengenezea mfumo ili ziletwe electronically. Watu wakiwa maofisini kwao, anatayarisha ile payroll yake, anaingiza kwenye system, hahitaji kuileta TRA na kuanza kuugua ugonjwa wa moyo kwamba kama labda sijafikisha na ikagongwa muhuri nitapigwa penalty. Kwa hiyo habari ya penalty tunategemea kwamba itakuwa sasa hazipo za kutowasilisha return, kwa sababu atakapokuwa anatengeneza ile payroll ana submit moja kwa moja return yake inakuwa imekwisha kuwa submitted. Kwa hiyo mifumo inatengenezwa na tuombe Mungu ili iweze kumalizwa haraka, kila kitu kitakuwa electronically ili kurahisisha ufanyaji wa biashara. Wafanyabiashara wa Tanga kwa kuitikia wito wa kuja kuhudhuria katika kikao hiki. Niseme tu kwamba hii ni mwendelezo au mwanzo wa utengenezaji wa mfumo mzuri wa kodi ambao ni shirikishi. Kama ambavyo msemaji mwingine alisema, mfumo wa kodi unatakiwa kuwa shirikishi. Tutakuwa tunapokea maoni kutoka katika kila mkoa, na hata pale tunapokuwa tunakwenda kutengeneza bajeti au mabadiliko ya kodi, tutakuwa tukipokea maoni, tutatengeneza mfumo wa kupokea maoni kutoka kwa wananchi ili tuweze kupata namna ya kuishauri serikali. Tusishauri serikali kwa mawazo yetu, maana tunaweza tukawa tuna mentality zetu kwamba, alafu mentality zetu zinaelekea kwenye kutaka kutoza zaidi tu bila kuangalia vizuri. Kwa hiyo tutatengeneza huo mfumo. Niwashukuru sana Tanga, lakini pia na mikoa mingine kwa jinsi mnavyoendelea kutoa ushirikiano. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutuvumilia.
Kwanza nianze kushukuru sana kwa utulivu wa kikao chetu. Huu ni utamaduni wa watu wa Tanga, kwanza kuwapokea wageni, lakini kiwa watulivu na kujadiliana mambo katika njia ya ustaarabu. Nawashukuruni sana kwa niaba yetu ambao tuko mbele. La pili, nimshukuru sana Deputy Commissioner General kwa namna ambavyo ameendesha kikao. Kimekuwa kikao ambacho ni very democratic. Sijaona mtu ambaye hakupewa nafasi. Kila wawakilishi walipewa nafasi, lakini pia zikatolewa nafasi za mtu mmoja mmoja, ili kama mwakilishi kupata nafasi ya kulisema, basi kupitia mtu mmoja mmoja aweze kupata nafasi ya kulisema. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa utaratibu huu mzuri, na ndio utaratibu pekee unaoifanya nchi yetu kuendelea kuwa ni nchi ya amani, nchi yenye umoja, nchi yenye mshikamano, kwa sababu tunatoa nafasi wananchi kutoa maoni yao na kusikilizwa vizuri. Na mimi ningependa tu niseme machache kwenye hayo maeneo. La kwanza ni issue ya service levy.
Tambua kwamba ni jambo la kisheria, lakini kodi hii inatozwa na kwenye halmashauri zetu. Sasa liko tatizo kwamba kodi hii kipindi cha nyuma labda ilikuwa haitozwi, na wakati mwingine wafanyabiashara kwa haielewi. Sasa imekuja kuanza kutozwa, mtu anapelekewa bili ya miaka 10 iliyopita na anaambiwa kwa sababu hujalipa miaka 10 iliyopita service levy yako unatakiwa kulipa milioni 200. Sasa anajiuliza, biashara nilionayo ni ya milioni 5, nimepigiwa kodi ya miaka 10 iliyopita ambayo ilikuwa sifahamu, natakiwa nilipe milioni 200. Kwa hiyo njia pekee ni kufunga biashara. Kwa hiyo serikali hatapata kodi, lakini hata mwananchi ambaye amejiajiri manake atakuwa ameshindwa kujiajiri kwa njia zake mwenyewe. Sasa mimi hili nalichukua, tutakaa na halmashauri na tutawaita tutengeneze utaratibu ili tuweke hata benchmark, tunaanza lini kutoza hii kodi ili tuondokane na madeni ambayo tunaleta mlundikano usiokuwa na hoja. Na imani tukifanya hivyo, compliance ya wafanyabiashara ni kubwa sana kulipa kodi. Lakini usipojenga haya mazingira unaleta resistance, na matokeo yake hata ile ambayo unatakiwa kuikusanya mwaka huu unashindwa kuikusanya kwa sababu mnakuwa na uhusiano ambao haujajengeka katika msingi ya kuaminiana na kupendana. Inakuwa ni misingi ya kutegeana, misingi ya unaliana timing. Sasa matokeo yake unafunga duka, unafunga biashara, na matokeo yake halmashauri zinashindwa kukusanya kodi kwa sababu ya kupiga hesabu ambayo hailipiki. Kwa hiyo tutalichukua, tutakaa, na kwa sababu mamlaka yako kwenye halmashauri, na hata kama yanahusika kuyapeleka kwa waziri mwenye mamlaka au mwenye dhamana ya TAMISEMI, mimi ndo naandika hiyo barua, nitaiandika ili tuondoshe haya makando kando, tuanze upya na tuanze fresh, tuweze kusonga mbele.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Kulipa kodi ni uzalendo.